Imejengewa ukumbi wa kisasa wa mikutano kwa ufadhili wa MM Steel na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukombe ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Ujenzi wa ukumbi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa 5 2024 na unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ukumbi huu una uwezo wa kuhudumia watu 3500 hadi 4000 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ukumbi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa shule na kwa jamii kama ifuatavyo. Moja, wanafunzi kuwa na sehemu nzuri na salama ya kukusanyika kwa pamoja wakati wowote. Mbili, kupunguza gharama za uendeshaji wa mikutano kwa kukodi miundombinu. Pia kuongeza mapato ya shule kwa kukodisha kwa watu wanaotaka kufanya sherehe za harusi na mikutano.
Tunataka tujenge hapa, tumalize, tujenge na bustani nzuri, mahali pa kupumzikia, lakini ukumbi wenyewe tupe vifaa vyote vinavyohitajika, kwa sababu mzee umetusaidia sana, tunakushukuru shukuru sana sana sana. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu amekuja mwenyewe kuweka jiwe la msingi hapa tulipofika tu kwa 85%. Tuna imani mpaka kufika mwezi wa 5 tutakuwa tumemaliza shughuli zote, na tungetamani sana mzee wetu siku moja ukipata nafasi ya kuja hapa uje uangalie kitu ambacho wewe mwenyewe ulituletea kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Nimeona nilizungumze hili mbele ya wananchi kukushukuru sana kwa msaada huu mkubwa, lakini kwa kukubali kuja kutuwekea jiwe la msingi.
Na neno inaitwa kujiongeza. Ule ukumbi wa Lugoba mdogo huu, huyu mzee amejiongeza kweli, ni mkubwa labda mara tatu mara nne ya ule. Kwa niwapongeze sana ndugu zangu watu wa Bukombe kwa kupata ukumbi. Hata mwenyekiti wa CCM wa mkoa amesema hapa sasa naweza kuja kukandamiza hapa mikutano ya chama ya mkoa. Kaambia sasa napata mahali pazuri. Kwa hiyo mmepata mahali pazuri, niwatakie kila la heri, malizeni salama. Mwezi Mei mkimaliza, kama nitapata nafasi ya kupita pita huku, basi nitapita kukagua tu ukumbi umefikia katika hatua gani. Baada ya kusema hayo, niseme nimefurahi kuona sekondari nzuri. TUMSHUKURU sana rais wetu kwa kuendeleza elimu nchini, lakini mambo mengi ameyafanya. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nakushukuru tena kwa kunialika na mimi nimekuja kushuhudia kazi kubwa unayoifanya. Umefanya mambo mengi katika jimbo hili, katika wilaya hii. Nachokuombea umri mrefu, afya njema,